Kama nilivyokuambia, lengo ya kipindi hiki cha Tunu ya Pwani kwenda kukuonyesha sehemu zote za kihistoria na za kiutalii. Lakini kabla ya kufika huko, tumeanza kwanza na kukuonyesha mji wa Kilindoni. Kwa ndugu Mtanzania, unatakiwa ujue mji wa Kilindoni, lakini pia unatakiwa uzijue sehemu za kiutalii zinazopatikana kisiwani Mafia. Ungana na Potwe TV, lakini pia simama na kipindi cha Tunu ya Pwani uone, utaona magofu ya kale, utaona minara, utaona makaburi ya masharifu, tutamuona Papa Potwe kama tulivyokuambia, tutakwenda mpaka baharini, utamuona live, lakini pia utaona sanamu la Papa Potwe ambayo lipo kwenye mji mkuu wa Kilindoni, utaliona pia. Hivyo ndugu mtazamaji, usichoke kufuatilia kipindi cha Tunu ya Pwani. Ukifuatilia kipindi cha Tunu ya Pwani utaona mambo mengi mazuri, hakika utafurahia. Hata kama hujafika Mafia, lakini utaijua Mafia kupitia kipindi chako cha Tunu ya Pwani. Unayoiona ndo fukwe ya Karatasi. Hapa ndo sehemu ya Karatasi, ni fukwe kubwa ambayo weekend vijana, watoto, wazazi huwa wanakuja kujiachia, lakini fukwe hii mashuhuri inaitwa Karatasi. Sasa hivi leo umekuta watu wachache kutokana na uchache wa maji, kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, maji kidogo yamekuwa machache, lakini bado watu wapo tu pembeni ya fukwe wana enjoy, wana refresh mind. Kipindi cha maji mengi utawakuta wageni hapa, wazungu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa ndugu mtazamaji, ungana na Potwe TV, angalia kipindi cha Tunu ya Pwani upate maana halisi ya Kilindoni. Lakini pia mji wa Mafia unapatikana wapi? Inapatikana Tanzania bara, sio kama mnavyodhani Zanzibar au Pemba. Hapana, hii inapatikana Tanzania bara, moja ya visiwa. Lakini pia tutaona katika hiki kisiwa cha Mafia, katika huu mji mkuu wa Kilindoni kuna visiwa pembeni mwa kisiwa hiki, visiwa vidogo vidogo. Tutaongozana mimi na wewe ndugu mtazamaji, siku hadi siku tutakwenda kuona vile visiwa vidogo vidogo, mandhari yake na namna vinavyovutia na tunu zile tuzo Mwenyezi Mungu alizozitoa kwenye kisiwa hiki chetu cha Mafia. Karibu ndugu mtazamaji, tuendelee kwa pamoja. Hapa nilipo kama unavyoona, tupo roundabout ya Kilindoni. Hapa ndio kitovu cha Kilindoni Center. Lakini pia utaona vitu mbalimbali tukiwa hapa kwenye hii roundabout. Kuna kivutio chetu kikubwa cha Papa Potwe. Tutakupeleka moja kwa moja uone picha halisi ya Papa Potwe. Hata kama uko Mbeya, uko Arusha, humjui Papa Potwe namna alivyo, lakini sisi hapa tutakuonyesha sanamu nzima ya Papa Potwe, yaani umbo zima la Papa Potwe, alafu baadaye tutakwenda kukuonyesha Papa Potwe mwenyewe akiwa live. Twende pamoja. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokueleza, tutasomea kwenye roundabout yetu hii uone sanamu la Papa Potwe. Mtazamaji, kama unavyoona, hili ndio sanamu letu la Papa Potwe. Papa Potwe huyu ni samaki mkubwa, lakini pia ni mpole. Samaki Papa Potwe huwa anaogelea na watu pamoja, lakini unashauriwa wakati wa kuogelea na samaki Papa Potwe usiogelee mkiani, kwa sababu hii sehemu yake ya mkia ina nguvu. Wakati anaondoka na wewe ukiwa eneo la mkiani, anaweza akakusababishia madhara au matatizo mbalimbali. Lakini pia twende moja kwa moja ndugu mtazamaji, tuone umbo zima la Papa Potwe, tufike mpaka mdomoni uone namna umbo lake la mdomo lilivyo. Hili ndio umbo lake la mdomo, yaani Papa Potwe namna anavyoonekana, muonekano wake. Huu ndio aina ya umbo lake la mdomo linavyoonekana. Mdomo wake huwa una muonekano kama huu unavyouona hapa. Huyu sasa ndio Potwe mzima. Tuliona upande wa kule, sasa tumeona upande wa pili wa sanamu letu la Papa Potwe. Kwa ndugu mtazamaji, kama tulivyokuambia, sasa hivi tutahama kwenye Papa Potwe. Baada ya kukuelezea kwa kina, tutakwenda moja kwa moja barabara la kuelekea Utende. Utaendelea kuangalia Kilindoni namna ilivyo na mandhari yake. Asante.